Sharti ya pili ili upate ujira kutoka kwa Allah, niyatul ma'muli lah, lazima uwe na nia ya kitendo mtendewa. Niyatul ma'muli lahu, uwe na nia ya mtendewa. Sisi hapa sote hapa tuna niyatul amal, tumetoka nayo huko tulikotoka. Wewe uliponyanyuka, ulipokaa umekaa, ukasema naenda msikitini kusoma, hiyo niyatul amal hii, sawa. Lakini je, hapo ulipokaa hapo unayo niyatul ma'muli lahu? Niyatul ma'muli lahu tunazo katika nyoyo zetu. Wa hiya fi'lu al-ibada, na niyatul ma'muli maana yake ni kufanya ibada taqasdan liwajhi Allah ta'ala, hali ya kukusudia uso wa Allah tabarak wa ta'ala, wahdahu, peke yake, duna riya'in wala sum'ah, pasi na kujionesha wala kufanya ili usikike. Hapo ndo pazito. Duna riya'in wala sum'ah, pasi na kufanya ili uonekaniwe wala ili usikike. Wadalilu qawluhu ta'ala, qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din, sema na waambie mimi nimeamrishwa na Mola wangu mlezi nimwabudu Allah hali ya kumtakasia dini. Wa qawluhu ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, na wala hawakuamrishwa isipokuwa mwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, na kuiacha shirki na kuelekea tauhid, wa yuqimu as-salah, na wasimamishe swala, wa yu'tu az-zakah, watoe zaka, wadhālika dinul qayyima, na hiyo ndio dini iliyo madhubuti. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema, wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na wala hawakuamrishwa isipokuwa mwabudiwe mwabudiwa huyu mmoja, la ilaha illa hu, mwabudiwa ambaye hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye. Subhanahu amma yushrikun, ametakasika Allah na yote wanayomshirikisha nayo. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hadithi ya Abi Hurairah qala sallama, mtume wa Allah amesema, qala Allah tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, ana aghna ash-shuraka, yani shirk, mimi ni tajiri zaidi kuliko hawa wanaonishirikisha nao. Man amila amalan, atakayefanya amal, ashraka fihi ma'iya ghairi, akinishirikisha ndani ya amali hiyo na asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na mshirika wake. Taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na shiriki yake. Wadah? Hiyo ndio niyatu madha, niyatul ma'muli lahu. Kwa hiyo kila ibada utakayoifanya jilazimishe ujikurubie, kuweka nia kwamba mimi ninafanya ibada hii li anna Allah ta'ala amarani bidhalik, kwa sababu Allah ameniamrisha kufanya hilo jambo, kufanya hiyo ibada. Sifanyi ili watu wanione, sifanyi ili watu wanisifu, sifanyi ili watu wanisikie, sifanyi ili watu wanipe zawadi, sifanyi ili nipate mke, sifanyi ili nipate uongozi, sifanyi ili watu wanizingatie kwamba mimi ni mtu wa aina fulani, bali a'malu lillah, a'malu, mimi ninafanya amali hii lianna Allah amarani bidhalik, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kaniamrisha kufanya hilo. Hiyo ndio niyatu al-ma'muli lahu, ndio nia ya mtendewa, mtendee Allah pekee. Wazi? Hiyo ni sharti ya ngapi? Sharti ya tu athalith, sharti ya tatu, mutaba'atu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume alayhi salatu wassalam, ala minhaji sahaba radhiyallahu anhum, juu ya njia ya masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, vile ambavyo wao walimfuata mtume na wewe mfuate hivyo. Wa huwa fi'lu al-ibada, na huwa mutabaa ni kitendo cha kufanya ibada, taasiyan, katika hali ya kumuiga, bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kumuiga nani? Mtume alayhi salatu wassalam, ala minhaji sahaba radhiyallahu anhum, juu ya njia ya masahaba radhi za Allah ziwe juu yao. Wadalilu qawluhu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema na uambie ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume Muhammad. Jamani, haya yanatakiwa yawe ni maneno ambayo sisi tuishi nayo, tuyafanyia kazi.
Yasiwe ni maneno ambayo tunayakariri mara kuyakariri mara kuyakariri, lakini hatuyafanyii kazi. Shida ni kwamba sisi hatufanyii kazi haya mambo. Kwa hiyo ni maneno ambayo tunatakiwa tuyatamke, ni aya ambazo tunatakiwa tuzisome huku tukizifanyia kazi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema na uambie ikiwa kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Mtume Muhammad, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe madhambi mwenye huruma. Sisi tuna mutabaa fi jamii a'malina, katika matendo yetu yote sisi tunao mutabaa. Ndoa zetu sisi tunaziendesha kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake zetu tunaishi nao kama alivyoishi nao Mtume alayhi salatu wassalam wake zake, kwa sababu hata hiyo ndoa inataka mutabaa. Tukifanya jimai tunafanya kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au umetupa pembeni mutabaa? Wewe unawafuata wazungu, ha? Wewe unawafuata Wachina kwenye jimai, au unafuata tu gengine wanavyozungumza watu? Una mutabaa kwenye swala yako hii, una mutabaa kwenye funga, una mutabaa fi kulli shay, katika kila kitu unatakiwa una mutabaa. Waqala Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu, na amesema Hudhaifa, kullu ibada, kila ibada, lam yata'abbad biha ashabu rasulillah, ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, fala ta'abbadu biha, nyie fala tata'abbadu biha, msifanye, msimwabudu Allah kwa ibada hiyo. Fa innal awwala lam yada lil akhir maqala, hakika wale wa mwanzo masahaba hawakuachia wa baadaye chochote cha kuzungumza juu ya hii dini. Kila kitu wao wamekizungumza kutoka kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fattaqullah, basi kazi yenu nyinyi ni kumcha Allah. Fattaqullah ya ma'shar alqurra, mcheni Allah enyi ndugu wasomaji. Khudhu tariqa man kana qablakum, nyie kazi yenu kuchukua ile njia ya wale waliopita kabla yenu nyinyi basi. Rawahu Ibn Battah fi al-Ibana. Hiyo ni sharti ya tatu. Wazi?